Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Miss Tanzania namba 2 Nelly Kazikazi amewataka vijana kutambua thamani ya misitu na kushiriki katika kuhakikisha inaendelea kuwepo. Nelly ametoa wito huo aliposhiriki kupanda miti katika msitu wa Pugu ulio chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Nelly ambaye ni balozi wa misitu amesema vijana wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kutunza rasilimali hiyo na kuitangaza ili kuvutia watalii.
Ni kwa vijana eji yangu mimi, wanafunzi wenzangu, ningependa kuambia kwamba wasidharau kitu cha misitu na kukichukulia tu kwamba ni kitu cha kawaida na nini na nini, lakini huko msituni kuna vitu vizuri sana. Yani ule ukijani tu ukipita, yani ukiangalia tu miti, yani kuna ile raha unayoipata. Kwa hiyo at least tuhamasike basi kuiongeza, kwa sababu kama ni wazungu hao wanaona misitu ni source of attraction kwetu, kwa nini sio sisi? Kwa nini wao, wakati hii nchi ni ya kwetu? Kwa hiyo nawahamasisha sana vijana wenzangu sana sana, tujumuike katika kuongeza namba ya misitu. Miti ina faida nyingi sana, nyingi mno. Kwa hiyo pale tunapoikata kwa ajili ya matumizi mengine, tuhakikisha pia tunairudisha. Kwa hiyo tujaribu kuwa na ule uaminifu wa kupanda miti.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Ashton Media Tanzania Abbas Hirji amesema kampuni hiyo imeamua kushirikiana na TFS kutoa elimu kwa Watanzania juu ya umuhimu wa utunzaji wa misitu.
Kuna shida kubwa Tanzania kuhusu ukataji wa miti. Sana sana hii kitu haionekani ukiwa chini, lakini ukiwa kwenye ndege unaweza kukuta mahali mingi sa moshi inatoka, na sasa hii watu wanajiandaa hiyo mkaa, wametumia miti wamekata na wanajiandaa. Sasa sisi kama tukiwa mjini, tukiwa chini hatuoni hiyo shida, lakini polepole msitu zinaanza kupungua na shida inakuwa kubwa. Sasa ukiangalia kwa watoto wetu, maisha zao zinaokuja kwa baadaye watakuwa na shida sana kama hatutachukua hatua sasa hivi. So sisi tumeamua kushirikiana na TFS, moja kusaidia kupanda miti kwenye eneo tofauti. Ya pili tumeamua pia tutoe na tuchangie eneo za matangazo ili watu wakuje kujua athari ya kukata miti na vitu bora inayotokea wakati ukipanda miti.
Naye ofisa misitu wilaya ya Kisarawe ameeleza hali ilivyo katika msitu wa Pugu na jinsi unavyoendelea kutunzwa ili kuzalisha hewa safi.
Mabadiliko yanaonekana. Kama tunavyojua, tunajitahidi kufanya utunzaji wa msitu huu kwa sababu msitu wa Pugu na msitu wa Kazimzumbwi tunaita mapafu ya Dar es Salaam. Kama tunavyojua Dar es Salaam, uharibifu wa hali ya hewa ni mkubwa, viwanda ni vingi, magari mabovu mengi ambayo yanatoa moshi. Kwa hiyo msitu huu unasaidia sana katika kusafisha ile hali ya hewa, kuondoa ile hewa ukaa na kuleta hewa chafu, hewa safi. Kama tunavyojua kwamba miti inachukua ile carbon dioxide na kutoa oxygen.